Asalamu alaikum ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sauti za Watu. Karibu katika simulizi fupi inayohusu maisha ya Edward Lowassa Ngoyai hapa duniani, ambaye amefariki jana tarehe 10 mwezi wa pili katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, huko ambako alikuwa anapata matibabu. Tunasema ameumaliza mwendo. Maisha ya mwanadamu hapa duniani aliyezaliwa na mwanamke, wanasema siku zake zinahesabika. Edward Lowassa ameumaliza mwendo. Edward Lowassa alikuwa ni waziri mkuu katika serikali ya awamu ya 4, ilikuwa inaongozwa na Jakaya Mrisho Kikwete, ikiwemo kuanzisha shule za kata na elimu bure. Sauti za Watu Media inatembea mitaani hapa mkoani Pwani, Kibaha. Lengo ni kutaka kujua kutoka kwa wananchi, je, wanamfahamu vipi Edward Lowassa Ngoyai? Pembeni niko na kijana mmoja ambaye ni mpiga picha wa Sauti za Watu Media kubwa, ataenda kujitambulisha jina lake, tufahamu mtizamo wake anavyomjua Edward Lowassa. Unazungumza na Sauti za Watu Media, karibu utuambie mtizamo wako wewe kama kijana na mpiga picha wa Sauti za Watu Media, unamfahamu vipi Edward Lowassa Ngoyai?
Kwa majina naitwa Vincent David Mwisile. Mimi nilimfahamu huyu Edward Lowassa kama kiongozi, kama mwanaharakati na kama mtu ambaye alikuwa ni mdau mkubwa sana wa maendeleo. Kitu kikubwa ambacho mimi ninamkumbuka Edward Lowassa ni kipindi ambacho alikuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya 4. Kipindi ambacho alisimamia serikali na kuongoza zoezi la kuanzisha shule za kata, pamoja na mambo mengi ambayo aliyafanya kwa kipindi kile. Lakini pia Edward Lowassa amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa na hotuba nzuri, amekuwa na sifa ya kuishawishi Tanzania kuwa katika mpango mkubwa wa maendeleo. Kwa hiyo Edward Lowassa tutamkumbuka kwa mengi, lakini pia tutaendelea kumkumbuka katika kipindi kile ambacho aliweza kugombea urais. Kulikuwa na mambo mengi sana na tuliona alileta upinzani mkubwa sana kipindi kile cha Magufuli, na tuliona jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanamkubali kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye anaonekana kwamba akipata nafasi anaweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunasema haya yaliyotokea ni mipango ya Mungu. Tunamwombea Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi, apumzike kwa amani kiongozi wetu. Tutamkumbuka kwa mengi. Asante.
Tumekupitisha katika historia fupi ya aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 4 ambaye ni hayati Edward Lowassa. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa simulizi zetu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.